Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nimeandaa topic nzuri kwa jina la Bwana wa Majeshi. Topic ya leo inasema hivi kwamba unapoanza kuota ndoto hizi, basi jua kila anayetafuta kukuua atajinyonga mwenyewe, atajiua mwenyewe na atalewa kwa kuinywa damu yake mwenyewe. Kusoma kitabu cha Isaya 49:26 anakwambia, na wote waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Lakini ukisoma Isaya 54 mstari ule wa 17 anakwambia, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakao kuhukumu utahukumiwa kuwa ni mkosa. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia 1:19 Mungu mwenyewe anakwambia watashindana na wewe na kupambana na wewe, lakini hawatoshinda. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:7 anakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Sasa hayo maandiko yanakupa ujasiri kwamba Mungu yuko upande wako na anahitaji akutetea, akuokoe na hataki uathirike. Sasa ndoto hizi ukiziona, basi jua Yesu amekutetea na wote waliokuonea amewaua, na wote wanaotaka kukuua watajiua wenyewe. Unapoota ndoto adui amejitundika kwenye kamba, hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekutetea. Lakini pia unapoota ndoto adui amepata ajali, mtu aliyetaka kukuua amepata ajali, ina maana ni ishara ya wazi Mungu amekutetea. Lakini ndoto unapoona adui aliyetaka kukupiga risasi au kukuua, ghafla umemuua au ghafla amedondoka na amekufa na hajaweza kufanikiwa, au risasi imemgeukia imempiga, au aliyetaka kukuchoma amejichoma, au aliyetaka kukushambulia ghafla unashangaa unamshinda na anaanguka. Jua moja kwa moja Mungu amekutetea na amekushindia. Unajua safari ya maisha ya mwanadamu hapa duniani, unaweza uone unatembea, unapita na watu, unaishi na watu, usiweze kujua ni yupi adui, ni yupi mwema. Lakini anza kuchunguza ndoto yako, anza kugundua unaota ndoto za aina gani, ndipo utaweza kugundua wewe una vita ya aina gani. Kila mwanadamu ana vita tofauti tofauti. Kuna vita wengine ni ya ndani ya ndoa, au wengine vita ni ndani ya familia, wengine vita ni kutoka kwa mabosi zao, wengine vita ni kutoka kwa wapenzi wao au ex zao, wengine vita ni kutoka kwa mababu na mababu, au wengine ni vita ya majoka kutoka kwenye ukoo. Sasa utagundua unapoona ndoto zinazokuja mfululizo kwenye maisha yako, utaweza kugundua wengine vita ni kulingana na dhambi wanazozifanya au mambo wanayoyafanya. Kama unauza pombe, unauza sigara, unafanya zinaa, wengine vita inaweza iwe ile, lakini wengine vita inatoka kwa majini mahaba. Sasa ukiona ndoto utaweza kugundua, na hapo ndipo utaweza kujua uombee nini ili Mungu aweze kukuongoza na ili uweze kumshinda adui wa maisha yako na uweze kuwa nyota na mtu atakayefanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka, kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Mimi nakuasa na ninakushauri na ninakwambia, hata kama umeota ndoto mbaya za kutisha, usiogope. Jua Mungu anapokuonesha ndoto anataka kukuokoa. Unachohitaji ni kumwomba, unachohitaji ni kuomba rehema, unachohitaji ni kumshukuru, unachohitaji ni kuchukua maamuzi sahihi, unachohitaji ni kuziacha njia zisizofaa, unachohitaji ni kuanza kumpenda Yesu kuliko chochote, na hapo ndipo mambo yako yataanza kubadilika. Utaanza kuwa nyota kirahisi na kuanza kung'ara kama dhahabu hapa duniani. Naitwa Apostle, nakupenda sana rafiki yangu. Mungu akupe neema, akufundishe uzidi kustawi na kuwa nyota hapa duniani. I love you so much rafiki yangu. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.